Karibu tena na leo naona tuzungumzie swala la mtu ambaye hakupendi, inabidi ufanye nini kama mtu hakupendi. Mimi nafikiri swala nzuri la kufanya kama mtu hakupendi kabisa ni swala la wewe ku move on, yani unaenda kabisa. Mtu kama hakupendi usimsubiri msubiri ndugu yangu. Maswala kama yale ya zamani tuliokuwa tunasema mtu kama hakupendi unamsubiri haangalie au ashuhudie kile ambacho kitakachotokea baadaye ili aje aaibike, ni masuala ya zamani sana. Katika ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kumove on. Ukiona mtu hakupendi, uwe nenda ukatafute watu wengine, kwa sababu ukiangalia dunia ina watu wengi sana. Unaweza ukaenda sehemu ukakutana na watu, na hivi dunia sasa hivi imeexpand inakuwa online. Unaweza ukaenda social media ukapata marafiki, ukapata watu, ukafanya nao kazi kama una kazi, na wengine ukaanza nao relationship, vyote vinawezekana. So nafikiri wewe swala ya wewe kufikiri labda mtu ambaye anakuchukia atakuja kukupenda au ukae unambembeleza mbembeleza mpaka akupende, itakupotezea muda. Unaweza ukapoteza mambo mengi ambayo labda kwa huo muda ambao utakuwa umepoteza ungekuwa ushapata watu ambao wanakusupport, wanakupenda, kwa sababu huwezi ukalazimisha mtu akupende. Unaweza ukajitahidi kufanya mambo mazuri ili ule mtu umshawishi akubaliane na wewe au akupende au apende kile kitu unachokifanya, lakini ni ngumu sana. Alafu ni kitu cha kupoteza muda tu. Mimi nafikiri mtu ambaye anakupenda au anataka kusupport hahitaji mpaka umshawishi sana. Ni kitu cha yeye kuwa na moyo safi na kutaka kukusupport katika njia moja au njia nyingine. Unajua kumsupport mtu katika kile kitu anachokifanya ni njia nyingine ya upendo, kwa sababu upendo umegawanyika katika mambo mengi sana, sio mpaka upendo wa jinsia moja. Kuna marafiki, kuna watu ambao unaishi nao sehemu moja, wanaweza kukusupport kwa swala ambalo unalifanya, lakini kama hawataki kukusupport inabidi uchange, umove on, utafute watu wengine kama una namba zao. Mimi nafikiri ushauri wangu ni kuzivuta hizo namba, kutafuta namba mpya, kwa sababu kuna watu wengine labda wanatafuta kuwa na namba zako, muwe mnapiga story, waangalie ni kipi ambacho unachokifanya. So ukiwa ni mtu ambaye unataka kutafuta mafanikio, inabidi umove on, utafute watu ambao unajua hawa ni watu ambao watanisapoti katika lile swala ambalo nataka nilifanye. So ukiona wale ambao uko nao karibu, hata ndugu hawakusapoti katika swala ambalo unalifanya, labda liwe swala la kipumbavu, lakini ukiona kama ni swala la msingi kwako linaweza likakusaidia baadaye, mimi nafikiri dawa ya kuishi maisha kama hayo ni kumove on. Kwa hiyo clip ya leo ilikuwa ya kukushauri wewe umove on, achana na watu ambao wamekuchukia, tafuta watu wengine, watu ni wengi, support watu wengine, watu ni wengi wa kusupport na maisha yaendelee, au sio ndugu yangu? Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikuwe zinakufikia popote unapoishi, popote unapokuwa. Asante sana.